Sana. Haleluya. Ninayo furaha na amani kusimama mbele yako mchana huu wa leo kwa ajili ya maneno ya Mungu, na ninao ujumbe wa Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kumshukuru sana Mungu kwa nafasi hii aliyotujalia kuwepo hapa Jumapili hii kumsikiliza, lakini pia kunipa nafasi hii ya kusimama hapa mbele yako. Lakini pia ningependa kumshukuru sana mchungaji wetu kiongozi, mchungaji architecture Reverend Yared Dondo. Mungu akubariki sana kwa kutusaidia, kutulea vijana na kutupa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu tunaenda kushirikishana maneno ya Mungu. Na mchana huu wa leo ninalo neno lenye kichwa kinachosema siri ya kustawi katika ndoa na familia. Haleluya. Siri ya kustawi katika ndoa na familia. Sasa watoto wameshaondoka, tumebakia watu wazima. Jamani, amina. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa nini wakati Roho wa Mungu ananipa ujumbe huu wa kuzungumza, nilijiuliza maswali mengi na nikamuuliza kwa nini nizungumze kwa habari ya mambo kama haya mazito mazito. Jamani, amina. Lakini akanipitisha katika setting ya kanisa, akanipitisha katika mambo mbalimbali na kunionyesha uhitaji na mambo mbalimbali. Kwanza kabisa akanikumbusha kwamba kwanza Jumapili yenyewe watoto hawapo, wameenda madarasani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini pia akanikumbusha pia kanisa letu lina young couples na ndoa changa au ndoa chini ya miaka 10 nyingi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa tunahitaji kumbushana na kuambiana mara kwa mara kwa habari ya ndoa na familia. Lakini pia akanikumbusha pia kwamba tunao vijana hapa wengi ambao wanatarajia kuingia katika ndoa na familia. Wamejipanga, wana shauku kali ya kuingia. Haleluya. Kama vijana hao wapo waseme amen. Mmewasikia jamani? Na kama upo basi baada ya neno hili naomba tuonane ofisini ili nikupe procedure za kuingia. Haleluya. Procedure za kuanza, usiogope. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Lakini pia akanikumbusha pia kwamba kipindi hiki tuna matangazo makubwa mawili ya kufunga ndoa. Haleluya. Kuna mmoja anafunga rasmi, lakini kuna mwingine anabariki ndoa yake. Haleluya. Kwa mpigo, yani wiki ijayo tutakuwa tunabariki, alafu ile wiki nyingine tunafungisha ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndugu hawa, na hata wewe ukikumbuka kidogo, kama wewe ni mwanandoa, ukikumbuka kidogo huko nyuma, siku ile ya harusi yako au ya ndoa yako, wangapi wanakumbuka somo lililofundishwa siku ile? Neno lililofundishwa siku ile na mchungaji. Wengi hatukumbuki, si ndio? Mpaka urudi tena kwenye ule mkanda, kama ulirekodi mkanda, na kwenda kuangalia tena, manake siku ile ulikuwa una mawazo mengine na mambo mengine. Mchungaji alipokuwa anaongea pale mbele, ulikuwa unaona kama ni picha inayosema sema tu pale mbele, kama vile ananena Kichina, au ananena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwamba chuo cha Biblia ambacho nilisoma digrii yangu ya kwanza kwa miaka 4 theolojia kule Dodoma, Bwana alinipa nafasi katika ile course. Kuna kozi ambazo Mungu alinipa nafasi ya kuziongeza na kuzisoma. Kwa kawaida kozi pale zipo 42, lakini mimi nilifanya kozi 48 zenye credit karibia 160 na kitu. Bwana asifiwe sana. Na katika kozi zile ambazo niliziongeza kuzisoma zilikuwa ni kozi za ushauri, counseling.
Bwana asifiwe sana. Na Mungu alinipa hiyo shauku ya kwa sababu nilikuwa naona sasa ninaelekea katika taasisi hii ya kanisa na kuna mambo kama haya ya counseling ni mengi ya kuyafanya. Kwa hiyo nikatamani sana kufanya na nikamuomba mkuu wangu na mwalimu wangu kwamba naomba nipe fursa ya kufanya hizi, japo najua kwa kawaida ni hizi 42, lakini niongezee hizi zingine 5 za kuhusiana na counseling ili basi niweze kuwasaidia watu wengine wanaokutana na changamoto mbalimbali katika eneo la ushauri. Bwana asifiwe sana. Katika maeneo mbalimbali ambao wanahitaji ushauri. Kwanza kuna kozi inaitwa Pastoral Counseling. Haleluya. Lakini pia nikafanya kozi inaitwa Christian Counseling. Alafu kuna kozi nyingine inaitwa Cross Culture Counseling. Bwana asifiwe sana. Yaani unashauri mataifa mengi au lugha nyingine au kabila lingine. Nakumbuka kuna wakati fulani, sijui kama atakumbuka mchungaji Dr. Besa aliwahi kunituma niende nika cancel familia ambayo walikuwa ni mzungu. Yule mama alikuwa ameolewa na mzungu. Nakumbuka kitu kama hicho. Kwa hiyo wale watoto ni watoto wa kizungu, watoto sio lugha yako, sio kabila lako. Sasa unaenda kuwashauri nini? Bwana asifiwe sana. Lakini cross culture ndio pale ilipofanya kazi. Jamani, amina. Lakini pia kuna kozi nyingine inaitwa Marriage and Family Counseling. Haleluya. Unashauri wanandoa. Sasa wakati ule kipindi kile nilikuwa bado sijaoa, kwa hiyo sasa unashauri tu kwa maneno matupu, lakini baada ya ndoa sasa unajua unachokishauri. Jamani, amina. Lakini pia na kozi nyingine inaitwa conflict management. Haleluya. Mahali ambapo kumetokea na sintofahamu. Amina. Conflict, unawezaje kumanage ile conflict na kuweza kuleta utatuzi wa ile conflict. Jamani, amina, haleluya. Kwa hivyo hayo yote Roho Mtakatifu alinikumbusha kwamba hayo yote na kwamba linawezekana na tunaweza kujifunza hasa kutoka kwa Roho Mtakatifu mchana huu wa leo kwa habari ya siri ya kustawi katika ndoa na familia. Haleluya. Ni nia ya Mungu na ni shauku ya Mungu kwamba ustawi sana katika familia yako, ustawi sana katika ndoa yako. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni nia ya Mungu hata kama bado hujaingia, lakini somo hili linakuja kukupa shauku kali, amina, na kupa nyenzo za kuzifanyia kazi utakapoingia katika ndoa na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya 92 mstari ule wa 12. Zaburi 92 mstari ule wa 12. Zaburi 92 mstari wa 12, maandiko yanasema, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Jamani, wangapi tunaufahamu mtende? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wanaokaa mikoa ya kati wanafahamu vizuri. Mtende ni katika mimea ambayo inakuwa katika jangwa. Haleluya. Katika jangwa, yani wenyewe ndio unastawi kweli kweli. Kwa hiyo unapoelekea katika ndoa au katika ndoa, kuna mahali au maeneo ambayo unaweza ukapita kama vile ni jangwa. Jamani, haleluya. Kama vile ni jangwa. Na katika kipindi hicho na maeneo hayo, basi Mungu anataka ustawi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka ustawi sana. Wakati naendelea kuhubiri hapa, nimegongana macho na mtu mmoja ambaye nimekumbuka na yeye amefunga ndoa hivi karibuni. Haleluya. Kwa hiyo somo hili pia ni kwa ajili yake. Najua siku hiyo hakuelewa mchungaji alikuwa anasema nini. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Sasa ili uweze kustawi katika ndoa yako, ni vema ufahamu hizi siri na haya mambo ambayo naenda kukuambia. Ili uweze kustawi katika ndoa na familia, ili uweze kuingia ukiwa misuli yako iko vizuri, ni vema uweze kufahamu haya mambo yafuatayo. Kwanza nataka nikutajie mambo ambayo mke anataka kwa mume wake. Haleluya. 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 Mambo ambayo mke anataka kwa mume wake. Kwa hiyo hapa nategemea mwanaume uwe makini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la kwanza, mke anataka mume mwaminifu. Anataka mume mwaminifu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari ule wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari ule wa 9. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Mungu mwaminifu. Mume mwaminifu. Kwa mwanamke kuwa mwaminifu maana yake nini? Mwanamke anaposema mume mwaminifu anamaanisha nini? Anamaanisha ni mtu anayetimiza ahadi. Mtu anayetimiza ahadi. Umeahidi, timiza ahadi yako. Jamani, haleluya. Lakini pia kwa mwanamke uaminifu maana yake ni mtu ambaye hatoki nje ya ndoa. Jamani wanawake, kweli si kweli? Haleluya. Uaminifu kwa mwanamke anaoutaja au anaomaanisha, ana maana ya mume asiyetoka nje ya ndoa. Anamaanisha mume asiye mzinzi wala mwasherati. Anamaanisha jimbo alikamate yeye mwenyewe, kusiwe kuna mtawala mwingine, kusiwe kuna mtu mwingine zaidi yake. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Anamaanisha awe peke yake, awe yeye, kusiwe kuna competition ya mtu mwingine. Jamani, amina. Lakini pia uaminifu mwanamke anaozungumzia au anaoutaka ni mume anayemtosheleza kitandani. Jamani, amina. Hamlipui. Sasa pointi zaidi tutakutana kwenye semina za ndoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka pointi zaidi, mchungaji ni mzuri sana katika semina za ndoa, atatuandalia hiyo. Utajifunza kulipua manake nini. Haleluya. Jambo la pili katika mambo ambayo mke anataka kwa mume wake ni mke anataka mume ambaye ni kiongozi bora wa familia. Kiongozi bora wa familia. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 23. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 23. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kwa mwanamke uongozi bora una maana hii.
Ni mwanaume anayejitambua, anajitambua yeye ni nani. Ni mwanaume mwenye maono, ni mume mwenye mipango ya muda mfupi lakini pia ya muda mrefu. Lakini pia tu sio hivyo, mume ambaye ana mikakati ya kuzifikia hizo ndoto. Ni mume anayejitambua yeye ni nani. Ni mume na ni mwanaume kweli kweli. Sio mwanaume anayejiweka kama mwanamke. Haleluya. Na unakuta kwenye kundi la wadada na yeye yuko wanagonga, wanavogonga na yeye naye anagonga pale juu. Huyo mwanaume anajitambua kweli? Anayejitambua kama yeye ni mwanaume. Lakini pia uongozi bora kwa mwanamke una maana ya anayeongoza kwa utu na upole. Utu na upole, sio kibabe na kidikteta. Jamani, tupo? Sio kibabe na kidikteta. Amina. Sasa wewe ni Mkuria uliyeokoka. Wewe ni Mwiraki uliyeokoka. Wewe ni Mnyakyusa uliyeokoka. Haleluya. Mke hapigwi. Jamani, amina. Haleluya. Usiongoze kibabe na kidikteta. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, utasoma mwenyewe baadaye. Biblia inapozungumza kuhusu mke, inazungumza kama msaidizi. Amina. Anapopewa Adam pale katika bustani ya Eden, Mungu anasema nitakufanyia msaidizi wa kufanana nawe. Cha ajabu sana, Yesu anapoondoka kwenye Yohana sura ya 14 kuanzia 16 mpaka 18, anapowaacha wanafunzi wake anawaambia nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi. Neno hili linatumika kama mke, kama Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukampiga Roho Mtakatifu? Jamani, amina. Lakini pia Waefeso 5 na Waefeso 6 anazungumzia kuhusu nafasi ya mwanamume, nafasi ya mume na nafasi ya mke katika familia. Anazungumza pale swala la utii. Jamani, amina. Wengi tunafahamu hilo andiko. Anasema enyi wake fanyeni nini? Watiini waume zenu. Alafu enyi waume wafanye nini wake zenu? Wapendeni. Tumesoma sana hilo andiko na hapo kwenye hiyo sehemu. Lakini pia anazungumzia kuhusu watoto. Anasema enyi watoto watiini wazazi wenu, si ndio? Lakini pia anasema hapo hapo kwamba enyi watumwa watiini. Anatumia neno hilo hilo, watiini, watiini, watiini. Lakini kwenye ukiacha Biblia yako hiyo ya Kiswahili ukaenda kwenye Biblia ya lugha nyingine, hata kwa lugha ya kwenu, mtoto anavyomtii baba sio sawa na mke anavyomtii baba. Jamani, tuko pamoja? Kiingereza mwanamke, maandiko anasema submit. Haleluya. Jinyenyekeze, jishushe, ndo aina ya utii wenyewe. Mtoto anaambiwa pale kwa Kiingereza obey. Yani ni amri, kaa chini, kaa chini, inuka, inuka, simama, simama. Mtumwa naye anaambiwa obey. Lakini mke sio obey. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usimlinganishe mke na msichana wa kazi. Usimlinganishe mke na mtoto.
Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nimekuongezea kidogo, utaenda utafakari mwenyewe katika Biblia yako. Jambo la tatu, mke anataka mume anayemheshimu. Anataka mume anayemheshimu. Waefeso sura ya 5 mstari wa 33. Waefeso sura ya 5 mstari wa 33. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Kumheshimu mke ni pamoja na kumshukuru anavyofanya jambo, amepika, kimeiva, hakijaiva, mshukuru. Haleluya. Kimezidi chumvi, kimepungua kama cha mtu mwenye kisukari, mshukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, sio kila siku kinaiva. Haleluya. Sio kila siku kina balance. Siku nyingine mambo yanaweza yakafanya nini? Yakaharibika, yakakaa vibaya. Huwezi jua siku hiyo siku imeendaje. Jamani, amina. Huwezi jua siku hiyo imemwendeaje. Unashangaa tu chumvi imefanya nini? Alafu mambo yanaweza sasa yakaharibika wakati na wakwe ndo wamekuja, au wageni ndo wameingia nyumbani. Sasa mwanaume unafanya nini? Baba mmoja mimi alinifurahisha kweli, tulienda kumtembelea mahali, alinifurahisha sana yule baba. Chakula bwana, ule wali ukawa chumvi chumvi chumvi. Tuko mezani, kijiko cha kwanza hakishuki. Yule baba alipogundua vile, alipoweka naye kijiko, alipogundua akasema, mama nani, mbona chumvi? Hem, niletee chumvi. Wewe unajua mimi napenda sana chumvi, hem niletee chumvi. Akaongeza tena chumvi. Alafu sasa anaongeza kwa wote, jamani, huyu mama naye chumvi anajisahau, hebu ongezeni. Tulikuwa tunakula kile chakula kama dawa. Kwa hiyo sio siku zote mambo yanaweza yakaenda vizuri. Mfikirie amechoka, mfikirie, mthamini, mpende, kuwa mpole na usimvunjie heshima. Hiyo ndio maana ya heshima kwa mwanamke. Humsemi mbele za watu au watoto. Unapomsema mke mbele za watoto au mbele za msichana wa kazi au mbele za watu, unamshushia heshima yake. Siku inayofuata na msichana wa kazi na yeye naye ataanza kumjibu. Alikuwa hamjibu, lakini ameona wewe umemtupia maneno, na yeye anamrudishia maneno. Lakini pia mkubali kama alivyo, mpokee na mkubali kama alivyo. Hiyo ndio maana ya heshima, kumheshimu, kumkubali na kumpokea kama alivyo. Anakoroma sana, huyo ni wa kwako. Haleluya. Wewe fanya kama ndo mziki tu wa usiku. Haleluya. Yaani wewe imagine kama ndo mziki. Wewe fanya kama ndo mziki. Hautapata tabu. Tena akikoroma na harufu zingine mbaya zinatokea, wewe fanya kama ndo dawa ya mbu. Haleluya. Fanya kama ndio dawa ya nini? Mnamshukuru Mungu, mwambie Mungu asante sana kwa hii dawa, maana mbu wote humu ndani wanakufa. Jamani, amina. Mpokee na mkubali kama alivyo.
Mheshimu kwa cheo chake kama mke. Cheo chake, kumbuka kile cheo chake kama mke, nafasi yake kama mke, heshimu ile nafasi yake. Jamani, amina. Jambo la nne, mke anataka mtu wa familia. Mtu wa familia. Mithali 22 mstari wa 6. Mtu wa familia. Mithali 22:6, maandiko yanasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mtu wa familia kwa mwanamke anamaanisha mume ajihusishe na malezi ya watoto na watu wote wa nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema mtu wa familia anamaanisha mume ajihusishe na malezi. Jihusishe, jua nini kinaendelea hapa ndani. Jikumbushe mara kwa mara nini kinaendelea. Najua kwamba wanaume tuna mambo mengi, tuko busy, tuna vitu vingi. Au mwingine hata unasahau mtoto yuko darasa la ngapi, unauliza, sasa mtoto wako yuko darasa la ngapi? Sema huyu Ase wewe uko darasa la ngapi? Hebu sema. Lakini hebu jikumbushe na jihusishe. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Jikumbushe na jihusishe na malezi ya familia. Uzao unakuzwa na pande tatu. Haleluya. Uzao unakuzwa na pande tatu. Pande ya kwanza ni Mungu, pili ni mume, na tatu ni mke. Mungu, mume na mke. Jihusishe na mambo ya kifamilia. Mimi wakati mke wangu akiwa amejifungua, tuliulizwa pia kwenye Young Couples darasa. Asubuhi nilikuwa naamka mapema. Nilinunua themosi zangu 4. Kwa hiyo themosi moja nilikuwa najaza uji, themosi ya pili najaza mtori, themosi ya tatu najaza maziwa, themosi ya nne najaza supu. Pigeni makofi basi. Jamani, haleluya. Unajihusisha, usikae mbali. Jamani, amina. Unajihusisha. Utanishukuru baadaye. Haleluya. Jambo la tano, mke anataka mume mpaji. Mke anataka mume mpaji. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa 8. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Lakini mtu yoyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Anataka mume mpaji. Mpaji maana yake ni mtoaji, a giver. Anamaanisha akutane na mahitaji yake. Jamani, haleluya. Ukutane mume, ukutane na mahitaji ya mke wako, ukutane na mahitaji yake. Uwe mtoaji. Toa mavazi, toa chakula, toa malazi, toa elimu na vingine vyote vinavyohitajika. Mke avae ladha yako. Jamani, amina. Bwana asifiwe sana. Ukiwa mtoaji, atavaa ladha yako. Yaani wewe unamvisha, anavaa vile ambavyo wewe unapenda mume. Sasa huwezi ukamlaumu kwamba hajavaa vizuri au amevaa vibaya na hujamvalisha. Haleluya. Avae ladha yako. Lakini pia hapo kwenye ladha naomba nitoe angalizo. Jamani, amina.
Nitoe angalizo sasa kwa wanawake. Ladha ya mume haina maana ya kuto kujisitiri. Jamani, amina. Sasa ukiona mume yeye ladha zake zinaelekea tu kwenye mipasuo inayofika mpaka huku, unaambia baba, hii ladha hapana. Jamani, amina. Maana kuna wanaume wengine hawajakombolewa vizuri. Jamani, amina. Hawajakomboka vizuri mioyo yao. Ladha zao zinatisha. Ladha zao ni chafu, hazisitiri. Sasa na wewe ujiongeze. Kiongozi mmoja alisema za kuambiwa na wewe changanya na zako. Bwana asifiwe sana. Kuna kesi moja iliwahi kutokea mahali fulani. Hii kesi kwa kweli huyu mama alikuwa havai nguo zinazomsitiri vizuri. Kwa hiyo ilikuwa sio ushuhuda mzuri. Lakini kila akitokea na watu wakimuuliza, anasema mimi mume wangu ndo anapenda hivi. Kwa hiyo msininyoshee kidole mimi, mwendeni mkamuulize mume wangu ndo anapenda hivi, anataka tutembee hivi barabarani, yani nivae hivi. Anataka uvae hivyo. Sasa bwana, kwenye ile jamii yule dada wakamtongoza yule mke wa mtu. Sasa kuna majamaa pale ambaye hajaokoka sawa sawa, wakamtongoza yule mama, na ana pete na ni mke wa mtu, lakini kwani waliangalia, wakamapproach yule mama, vaa vizuri, mimi mume wangu anapenda ladha hii. Wakamkatia mpaka na tiketi, wakamlipia mpaka na gesti. Jamaa ndo anashtuka, ha, mke wangu yuko wapi? Lakini kilianzia wapi? Kwenye ladha zisizofaa. Karibia apoteze mke kwa sababu ya moyo ambao haujaokoka sawa sawa. Jamani, amina. Kwa hiyo mume, angalia pia na hizo ladha zako zisiende nje ya Biblia. Jamani, amina. Ziwe za kujisitiri, za kumsitiri. Jamani, amina. Amen. Mlinde na adui wa ndani na nje, maana pia ya upaji. Mke anataka mume mpaji, kwa maana ya mlinde, ulinzi, kumlinda, anataka ulinzi, kulindwa. Mume wewe ndio afisa usalama wa huyo mama. Jamani, amina. Wewe ndio mlinzi wake, wewe ndio mlinzi. Mlinde, na unamlinda na adui wa ndani na adui pia wa wapi? Wa nje. Ana mashambulizi huyo mama, ya ndani na ya nje. Mawifi wanataka waingie pale ndani, watawale ile nyumba. Mama mkwe anataka aingie pale ndani, atawale ile nyumba. Na anapiga simu kila siku asubuhi, mwanangu, mmeamkaje? Nimeamka salama mama. Leo unakula nini mwanangu? Ampigia hapo mwanae wa kiume. Unakula nini leo mwanangu? Leo amepika makande. Anakupikiaje makande bwana? Mwambie apike wali. Unaona, unaenda kwa mke, I say mama amesema upike wali.
Sasa hiyo nyumba ni ya mama, hiyo nyumba ni ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlinde. Hiyo nyumba ni ya kwenu ninyi wawili. Jamani, amina. Nyumba ni ya kwako wewe na mke wako. Nyinyi ndio mnaoamua leo tule makande au tule mlenda au leo tushinde na njaa. Jamani, amina. Nyinyi ndio ambao mnaoamua. Mlinde. Jambo la sita, mke anataka mume mkweli. Waebrania sura ya 13 mstari ule wa 18. Mume mkweli. Tuombeeni, maana tunaamini kwamba tuna dhamiri njema, tukitaka kuwa na mwenendo mwema katika mambo yote. Mke anataka mume mkweli, hapendi mume muongo. Mambo ya uongo uongo, kona kona. Unasema nipo Arusha, kumbe upo Dar es Salaam. Anapenda mume anayenyoosha maneno, ananyoosha maelezo, mkweli katika vyote, mkweli katika fedha, mkweli katika vitu na mali zote na mali zake. Jamani, na mkweli. Anataka umwambie mshahara wako ni shilingi ngapi. Haleluya. Kuna watu wanasema, sasa hiyo ni watu huko nje, sijui kama ina ukweli kiasi gani. Wanasema pesa ya mwanamke ni ya mwanamke na pesa ya mwanaume ni ya mwanaume na mwanamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama hilo wewe umeshaliona. Sijui kwako. Lakini wana maana tu ya kwamba mwanaume kujiongeza. Jamani, amina. Kujiongeza sio pesa ya mama na wewe unataka unataka kuipangia majukumu ya kutosha. Amina. Anakosa hata hela ya kwenda saluni kwa sababu pesa yote ilienda kwenye ujenzi na miundombinu na jamani, amina. Haleluya. Kujiongeza. Jamani, amina. Bwana asifiwe sana. Kujiongeza tu, lakini vyote tunafanya pamoja na tunashirikiana pamoja. Haleluya, Bwana asifiwe. Tunafanya pamoja na tunashirikiana pamoja. Kama watu tuliookoka tunashirikiana pamoja. Vinapokuja tunaweka mezani, tunaweka majukumu. Sasa hapa tufanyeje, hapa tufanyeje, na hili tufanyeje. Jamani, amina. Amen. Jambo la saba, mke anataka mtu wa mawasiliano. Mtu wa mawasiliano. Mithali 23 mstari wa 16. Mithali 23 mstari ule wa 16. Mtu wa mawasiliano. Naam, viuno vyangu vitafurahi, midomo yako inenapo maneno mema. Mema, maneno mema. Mke anapenda umuongeleshe na umsikilize. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wanawake wangapi humu ndani wanapenda kuongeleshwa na kusikilizwa? Wanasema wote. Umuongeleshe na umsikilize. Wanawake wao wamejaliwa na Mungu kuwa na maneno mengi, na hiyo ni nature, yani ipo katika damu, ipo katika damu, ni nature ya mwanadamu. Mungu amewajalia wanawake kuwa na maneno mengi. Sasa yale maneno mengi sio ya kuongea tu bila kusikilizwa. Anataka ufanye nini? Umsikilize. Yani anapoongea ukae chini, unyooshe miguu, ufanye nini? Usikilize. Usiwe na haraka kwamba subiri kwanza kidogo basi nikirudi, afu unarudi anasema bwana nilikwambia kuhusu jambo fulani, sasa una muda sasa hivi, subiri kidogo nilale nipumzike, afu baadaye. Anataka umsikilize.
Tunatofautiana mwanaume kwa mwanamke. Mwanaume yeye akisafiri akaenda kwa wazazi, labda sijui ni Arusha, akirudi mke anamuuliza, huko kukoje, kuliendaje? Atasema bwana kule baba mzima, mama mzima, na watu wote wa nyumbani ni wazima sana. Amemaliza na amekaa mwezi mzima. Kwa hiyo ndo hayo tu ni mke wangu. Sasa aende mwanamke, aende mke, atakwambia mme wangu, siku ya kwanza tulikunywa chai na chapati. Alitaka kutengenezea yai, lakini ile yai bwana, yule wifi akaidondosha kwenye maji. Kwa hiyo ukae chini ujiandae kusikiliza, kupata huo mkanda wote. Jamani, amina. Ndio nature yao. Kwa hiyo uwe mtu pia wa kusikiliza, hata kama kwa hiyo una mambo mengi, una haraka na vitu vingine, lakini tenga muda wa kumsikiliza. Jamani, haleluya. Kuna mshauri mmoja, kansela mmoja, alifuatwa na mama mmoja ashauri. Yule mama alikuwa na stress na pressure na vitu vingine vingi. Akagundua yule mama alipokuja tu ofisini kwake akaanza kuongea, anamsikiliza. Ehe, ehe, ehe. Ah, okay. Ah, kwa hiyo ndio hivyo. I say, umetisha. Ah, yani anaitikia tu hivyo. Yule mama anatiririka, anatiririka, anatiririka masaa mawili, masaa matatu, mpaka akachoka, akasema kwa hiyo ndio hivyo bwana kansela. Sema ah, okay. Kwa hiyo sasa kansela akamwambia sasa, utarudi lini tena sasa? Maana una mambo, yani napenda sana kusikia hiyo story. Ah, sasa tufanye kesho, kesho nitakuja tena. Sema sawa, basi kesho uje. Akaja tena kesho yake, akaanza tena kansela na ehe, ehe, okay, masaa matatu akamaliza. Sasa bwana nina kazi, ngoja niwahi. Akasema haya, utarudi na lini tena mwenzangu? Nitarudi tena kesho kutwa. Kupitia ile hali, baada ya wiki ile yule mama akapona kabisa. Yaani pressure iliyokuwa inamsumbua ikaondoka, stress zilikuwa zinamsumbua akaondoka, uso uliokuwa umekunjamana ukarudi kwenye hali yake. Kansela yule hakumpa dawa hata hii, kumsikiliza tu, anamsikiliza tu, anamsikiliza. Kwa hiyo sasa mwanamume kaa chini, sikiliza. Jamani, amina. Sikiliza huo umbea wote. Kwa sababu sasa akiendelea kuuweka ndani umbea anapata, maana leo anapata umbea huu, kesho anapata umbea huu na mwingine umbea. Ukiacha kusikia, ukirundikana mule ndani anapata pressure. Kifua kinataka kupasuka. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sikiliza mwanamume, sikiliza, usikosee tena. Jamani, amina. Na kwa namna hiyo utajikuta umemponya mke wako na umemsaidia. Haleluya. Lakini pia kwenye swala la mawasiliano hapo hapo, anapenda lugha njema. Wanaume tujilinde na lugha za matusi. Lugha za matusi sio za watu waliookoka. Haleluya. Lugha za matusi, abuse, sio lugha za watu waliookoka. Sisi tumeokoka, tunaenda mbinguni. Lugha yetu ni lugha safi. Pia mwanaume, chunga sauti yako. Bwana asifiwe sana. Katika mawasiliano chunga sauti yako, hasa unapokuwa umekasirika. Unajua Mungu ametuumbia sisi wanaume sauti nzito, sauti ya kama simba. Bebe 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 bebe. Sasa hii sauti ni hatari kwa mwanamke. Haleluya. Unaweza usielewe, lakini mioyo ya wanawake ni ya emotional zaidi, ni ya hisia zaidi. Kwa hiyo ni miepesi zaidi, hawezi kuhimili hivi vishindo vya hii be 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 be. Utashangaa huyu mama baada ya miezi kadhaa anaenda kupimwa, anakutwa na nini? Ana pressure, pressure ya kushuka, si pressure ya kupanda. Ukiingia tu ndani unabamiza mlango, ba, moyo una kama vile unapasuka pa. Alafu anasubiria sasa ile neno linalokuja. Unamuumiza, unamnyong'onyesha wewe mwenyewe. Kuwa makini na hiyo sauti. Jamani, haleluya. Sauti hiyo itumie kufukuza wezi. Jamani, amina. Usiku wa manane ameingia, umefungua dirisha, akiwa kule juu ya ukuta akisikia anaporomoka chini. Lakini sio ya kumtisha mwanamke. Jamani, amina. Jambo la 8, mke anataka mume mcheshi. Mke anataka mume mcheshi. Mithali 17 mstari ule wa 22. Mithali 17 mstari wa 22. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Anaposema mcheshi, ana maana ya mwenye furaha. Haleluya. Ana maana ya mtu asiyenyamaza kimya tu muda wote, amenyamaza kimya, mpole. Kuna mama mmoja, ushuhuda mmoja nilipata, mama mmoja baada tu ya ndoa, yule baba kule ndani haongei, yani yeye ni simama, inuka, geuka, leta, ondoka, yani ndo kamaliza. Mkimya kabisa, haongei chochote. Baada ya wiki mbili tatu, yule mama akarudi kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, mimi sielewi, mume wangu ni mkimya kabisa, haongei chochote. Mchungaji akamuita yule bwana, akamwambia, bwana vipi, kuna shida? Yule mwanaume unajua kitu alichokijibu? Akasema, mchungaji, mimi nimesoma kwenye Biblia, Musa alikuwa mpole kuliko wanadamu wote. Kwa hiyo upole mimi naelewa ni kunyamaza kimya. Inabidi mchungaji aanze kuondoa hiyo imani potofu. Haleluya. Jambo la 9, mke anataka mume mwenye mapenzi, mahaba na mapenzi. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 na wa 7. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 na wa 7. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Tumesikia hayo maneno mazuri ya mahaba jamani. Ukitaka maneno mazuri ya mapenzi, nenda kasome Wimbo Ulio Bora. Haleluya. Jamani, amina. Asante kwa hiyo amen kubwa. Kasome kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Jifunze maneno mazuri ya mapenzi, maneno mazuri ya mahaba. Sasa asipoambiwa maneno mazuri huyo na wewe, ataambiwa na nani? Ataambiwa na Facebook au na Twitter? Haleluya. Au na Instagram? Mwambie wewe maneno mazuri. Mwambie unampenda mara nyingi sana. Haleluya. Msifu.
Mlishe chakula. Wengine wanashangaa. Kaeni kama watoto watoto, sio kama mapolisi mapolisi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Changamoto kubwa, wanakaa kama mapolisi mapolisi. Ukitaka ndoa uiweze na istawi, tunajifunza kustawi, kukua na kuongezeka, kuwa fruitful katika ndoa. Ukitaka kuwa fruitful na kustawi, muwe kama watoto watoto. Jamani, amina. Yaani ukitoka kazini, achana na ule ukurugenzi wako kule ofisini. Achana na ule udirekta wako kule ofisini. Achana sijui na ukuu wa shule kule ofisini. Achana sijui na uchungaji kule ofisini. Ukirudi pale nyumbani ni kama mtoto mtoto. Jamani, amina. Na ndoa yako itafanikiwa sana. Mtoe out. Ameielewa hii. Mpeleke nyama choma. Uwe kichaa wa mapenzi. Jamani, amina. Haleluya. Na eneo moja liko huko anaita Fiatanga. Wanaume wangapi wanafahamu? Wale jamaa wanachoma nyama vizuri. Nyama choma. Wengine hata hawajui maeneo. Sasa wewe ni ofisini nyumbani, ofisini nyumbani, ofisini nyumbani, kanisani. Umetengeneza pembe tatu: ofisini, nyumbani, kanisani, ofisini. Jamani, amina. Mtoe out kidogo. Anapenda. Mke anapenda kutolewa out. Mke, jambo la 10, mke anataka mume mwenye hofu ya Mungu. Mume mwenye hofu. Sasa unajua haya mambo yamepangwa kwa kipaumbele. Fikiria hofu ya Mungu ni jambo la mwisho. Haleluya. Kwa kipaumbele, kwa jinsi ambavyo pia, na ni utafiti pia ambavyo wanawake wengi walisema. Mwenye hofu ya Mungu. Tito 2 sura ya 11 hadi ile ya 14. Tito 2:11 hadi 14, maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Haleluya. Kwa hivyo anapenda mcha Mungu, anapenda mwenye hofu ya Mungu, mume anayeongozwa na neno la Mungu. Yaani inapofika katika kipindi cha maamuzi, ana reference ya neno la Mungu, anatoa kutoka katika neno la Mungu. Bwana, hata neno la Mungu linasema hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini pia anapenda mtu wa ibada, hofu ya Mungu kwa maana ya mtu wa ibada. Akikosa ibada anaumia. Anapoona huyu mume akikosa ibada anaumia. Hicho kitu mke anakipenda, anakitaka. Haleluya. Mtu wa ibada, mtu mwenye hofu ya Mungu. Lakini pia mwenye ushirika na watu wa Mungu. Ndio maana yenyewe ya hofu ya Mungu. Anapenda huyu mume wake awe na ushirika na watu wa Mungu. Akifika kanisani, ibada imeisha, anaongeaongea kidogo na Mungu, ana marafiki watu wa Mungu. Lakini akishaanza kuona rafiki yake yule sio hata Mkristo, kanisani hata ibada haijaisha amechomoka, anaanza kupata wasiwasi, anaanza kupata shida moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamani, amina. Jamani, tunaelewana? Sasa kwa haraka nipitie tena mambo ambayo mume anataka kwa mke. Tugeuze kibao kidogo. Jamani, amina. Wanaume kidogo wapumue. Haleluya. Mambo ambayo mume anataka kwa mke. Nisingewaacha hivi hivi jamani wanaume. Bwana asifiwe sana.
Nikitoka hapa naanza kunyosha kidogo, yule kijana anajifanya sana yule. Haleluya. Tuangalie sasa mambo yetu. Jamani, amina. Mambo ambayo mume anataka. Sasa hapa mwanamke kuwa makini sana na yaandike vizuri. Kwanza kabisa, mume anataka mke amtosheleze kitandani. Haleluya. Na anapozungumzia utoshelevu mwanamume, usome kwanza andiko. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa pili. Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza mstari wa pili. Kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana pambaja zako zapita divai. Unazijua pambaja wewe? Bwana asifiwe sana. Mwanaume anapozungumzia kuhusu utoshelevu, sikiliza kwa makini wewe mwanamke. Mwanamume anapozungumzia kuhusu utoshelevu, ana maana ya frequency. Bwana asifiwe. Ana maana ya idadi kwa wiki, kwa mwezi. Haleluya. Ana maana ya idadi iwe mara nyingi. Bwana asifiwe sana. Ana maana ya idadi iwe mara kadhaa, mara nyingi. Hata kama hakwambii, mimi ndo nakwambia sasa. Hata kama hakuelezi, mimi ndo nakwambia. Ana maana ya idadi iwe mara kadhaa, mara nyingi, mara za kutosha. Jamani, tuko pamoja? Zaidi sana tukutane katika semina za ndoa. Haleluya. Jambo la pili, mume anataka mke anayejua kujipamba na anayevutia sana. Hata kama hakwambii, lakini anapenda ujipambe, uvutie sana, yani uwe mzuri kuliko Miss Tanzania. Upambike kweli kweli, umzidi Miss Tanzania. Usijisahau ukaacha kujipamba, utanishukuru baadaye. Jamani, amina. Hapo ni andiko la Mwanzo 26:7, utajisomea Mwanzo 26:7. Jambo la tatu, mume anataka mke anayejua kutunza nyumba. Anayejua kutunza nyumba. Waebrania 13 mstari ule wa 4. Waebrania 13 mstari ule wa 4. Anayejua kutunza nyumba. Na anaposema kutunza nyumba, ana maana ya kuwa msafi binafsi, lakini pia kuwa na nyumba safi. Mwanaume hajisikii vizuri anaporudi nyumbani, anapokelewa na vikombe pale mlangoni na nguo na soksi. Bwana asifiwe sana. Anataka usafi, nyumbani pawe pasafi. Anataka wanaume wenzie wakiingia pale ndani waseme, "Ese, nyumba yako ni safi." Jamani, haleluya. Jambo la nne, mume anataka mke mwenye tabia njema. Wagalatia 5 mstari wa 22. Mke mwenye tabia njema. Na anaposema tabia njema, anamaanisha kauli njema. Jamani, amina. Anamaanisha kauli njema. Anamaanisha tunda la Roho. Mwanamke mwenye upendo, mwanamke mwenye uvumilivu, mwenye upole. Amina.
Kauli njema. Jambo la tano, mume anataka mke anayejua kutengeneza msosi wa uhakika. Utanishukuru baadaye. Usidanganyike mwanamke, mwanaume ni msosi. Kama umekaa na mwanamke jirani, mwambie mwanaume ni msosi. Hata kama umekaa na mwanamke mwenzio, mwambie mwanaume ni msosi, rafiki yangu. Alafu badilisha pia na huo msosi mara kwa mara. Amina. So kila siku kitunguu, nyanya, carrot. Kitunguu, nyanya, carrot. Kitunguu, nyanya, carrot. Haleluya. Singine weka huko na hoho. Amen. Singine hata kama ni dagaa, tupia hata kiungo cha pilau mle, kwani anaelewa? Kwani anaelewa sasa? Dagaa wewe tupia kiungo cha pilau mle ndani. Akiingia tu anachanganyikiwa, huku pilau ama ni nini? Alafu mezani zinakuja dagaa. Unamwambia hizi dagaa ni standard. Hizi dagaa sio za nchi hii. Jamani, amina. Mwanaume ni msosi. Nashukuru Mungu, mimi Mungu amenipa mke anajua kupika sana. Yuko vizuri. Yaani katika vitu ambavyo ninamshukuru Mungu mpaka leo, mpaka nikiingia kumshukuru Mungu nashindwa nimwambieje, mpaka namwambia Mungu shikamoo Mungu. Yaani naishiwa maneno. Hivi nimsalimie tu, shikamoo baba. Ni msosi. Mimi nimeshakula mpaka vyakula vya Ulaya, usinione hivi. Niko Tanzania. Lakini nakula vyakula vya Ulaya vinavyogeuzwa geuzwa tu. Jamani, amina. Jambo la sita, mume anataka mke mwenye akili na maarifa. Mume anataka mke mwenye akili na maarifa. Mithali 6:6. Mke mwenye akili na maarifa. Mwanaume anaposema maarifa, akili na maarifa, ana maana ya mtu mwenye utaratibu. Haleluya. Mtu mwenye utaratibu, ana utaratibu wa siku, ana utaratibu wa mwezi, ana utaratibu wa mwaka mzima. Bwana asifiwe sana. Wanawake wana vibubu. Jamani, vibubu tunavijua? Wangapi wana vibubu humu ndani? Wanawake wana vibubu, wanawake wenzio wana vibubu. Ndio maarifa yenyewe hayo. Jamani, amina. Sasa kibubu kinaweza kikawa katika namna mbalimbali. Inaweza kisiwe nyumbani kwa sababu unaogopa panya watakula. Kinaweza kikawa kwenye kikoba. Jamani, amina. Inaweza kikawa kwenye account ya saving account, fixed account. Bwana asifiwe sana. Ikawa benki. Wana save pesa. Wana save. Sio baba akiishiwa na wewe umeishiwa. Yaani baba anasema hali ni ngumu mama sasa hivi. Huwezi amini hapa mfukoni, yani hata sina hata senti 5. Na wewe unasema Mungu wangu tumeisha. Wakati huo sasa wewe ndio ule wakati wa kwenda kuingia kwenye kibubu. Jamani, amina. Unamwambia mume wangu usiwe na shida, baba usiogope. Unachomoa pale milioni 2.
Alafu unamwambia baba, hii hapa, kamata hii hapa. Kibubu hicho. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe sana. Save. Wanawake wanapenda security. Mimi nitakushangaa kama wewe kila kinachopitishwa na machinga, wewe lete hiyo, wewe lete hiyo, wewe lete hiyo. Kila kinachopitishwa mtaani. Amepita mtu wa samaki, lete hiyo. Amepita si mtu wa nini, lete hiyo. Amepita si kiwalo gani, lete hiyo. Kiblouse, lete hiyo. Kisketi, lete hiyo. Kibanio, lete hiyo. Hapana. Jifunze kusevu pesa. Mwanamke ndio injini ya maendeleo ya nyumba. Jamani, haleluya. Ndio injini ya maendeleo ya nyumba. Jambo la saba talitaja, mume anataka mke anayesimamia vema watoto. Jambo la nane, mume anataka mke anayemwamini. Jambo la tisa, mume anataka mke mcheshi. Na anaposema mcheshi maana yake anayetabasamu. Jamani, mwanamke akinuna nyumba haikaliki. Ukinuna wewe nyumba haikaliki. Ukinuna nyumba haikaliki. Kwa hiyo tabasamu, uwe na furaha. Haleluya. Ndicho ambacho mume anakitaka. Lakini pia jambo la 10, mume anataka mke mkweli na mcha Mungu. Mkweli na mcha Mungu. Mkweli na mcha Mungu. Maarifa. Nimezungumzia kuhusu maarifa, akili, kusave. Jamani, mimi hii suti unayoiona hapa leo ni mke wangu ameninunulia. Tena alienda kuitungua yeye mwenyewe. Kanunulia kutoka kwenye saving yake. Kwa hiyo ninaongea kitu ambacho nakiona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mithali 31 mstari wa 30, tumalizie. Mithali 31 mstari wa 30, maandiko yanasema, upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Upendeleo udanganya na uzuri ni ubatili, yani unakwisha, utakoma, lakini mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Siri kubwa ya ndoa iliyostawi, ndoa iliyofanikiwa, mahusiano yaliyofanikiwa ni kumcha Bwana. Jamani, amina. Pamoja na yote ambayo tumezungumzia, lakini siri kubwa ni kumcha Mungu. Naomba tusimame pale tulipo. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Kumcha Bwana. Siri kubwa ni kumcha Bwana. Ni kumcha Bwana. Nyumba zetu, ndoa yako. Unajua Mungu ndio aliyeanzisha taasisi hii ya ndoa hapa duniani. Haleluya. Mungu ndio aliyeanzisha taasisi hii ya ndoa na familia hapa duniani. Pale katika bustani ya Eden alimwangalia Adamu, akaona Adamu hajielewi. Akaona Adamu anazunguka zunguka tu. Akaona Adamu, akampelekea mpaka wanyama aangalie, akamwangalia, akaona huyu mtu Anaweza akafa huyu mtu, atapata shida, huyu mtu haiko vizuri. Akasema si vema mtu huyu akae peke yake, si vema mtu huyu akae peke yake. Na unajua si vema ya Mungu ni si vema. Jamani, haleluya. Si vema ya Mungu maana yake ni nini? Ni si vema. Yaani yeye, imagine Mungu kutoka mbinguni anasema si vema. Kwa hiyo kama bado unaishi chini ya si vema, haleluya, hebu changamka. Bwana asifiwe sana. Changamka, toka kwenye hiyo si vema. Maana yake ukiwa kwenye si vema bwana, mambo ni magumu. Toka kwenye hiyo si vema. Na kwa hekima ya Mungu akamletea Adamu mwanamke Hawa. Na Mungu alimletea Adamu wanawake wangapi jamani? Wanawake wangapi? Sio wawili. Alimletea mmoja. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Mwanaume awe na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume awe na mke. Hiyo ndio hekima ya Mungu. Hiyo ndio wisdom ya Mungu. Kwa hiyo unapoenda nje ya hekima ya Mungu unatafuta mambo mengine ya hatari, mambo mengine mabaya ambayo yatakumaliza mwenyewe. Sulemani alijaribu, akaenda nje ya hekima ya Mungu, kilichompata tunafahamu. Wale wanawake wakambadilisha moyo, akachanganyikiwa kabisa, kidogo apotee kabisa, apotelee mbali. Kwa rehema tu za Mungu na kwa sababu ya utakatifu wa baba yake Daudi akaokolewa, lakini alipotea kabisa. Kumcha Mungu. Familia zetu, ndoa zetu, ndoa yako ile ni taasisi. Na taasisi jamani huwa zina katiba na miongozo. Jamani, amina. Taasisi huwa zina katiba na miongozo ya taasisi. Mambo yanapokuwa yamekwama, jambo linapokuwa limeenda mrama, wale wakurugenzi na viongozi na wale wanabodi wale taasisi wanarudi kwenye nini? Kwenye katiba. Kwani katiba inasemaje? Mwongozo unasemaje? Sasa ndoa na familia, katiba yetu jamani ni nini? Ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Hii ndiyo katiba yetu. Huu ndio mwongozo wetu. Mambo yanapokuwa magumu, rudi kwenye Biblia. Amina. Rudi kwa Mungu aliyeianzisha hiyo ndoa. Rudi kwa Mungu aliyeanzisha hayo mahusiano. Rudi kwa Mungu ambaye ameanzisha, na Mungu atazungumza na wewe. Jamani, amina. Mungu atasema na wewe. Napenda niombe kwa ajili, niombee kila mmoja wetu wakati huu na tumuombe Mungu. Kama umekaa na mke wako, hebu mshike mkono pale alipo, kamate mkono, alafu tutaomba. Lakini pia inawezekana wewe ni kijana na upo katika mahusiano. Nataka pia niombe kwa ajili ya mahusiano hayo. Unaweza ukaweka mkono wako kifuani, wewe kijana katika mahusiano na unatamani Mungu aingilie kati, weka mkono wako katika kifua chako. Lakini pia inawezekana wewe ni mzazi ambaye una watoto walio katika ndoa au katika mahusiano na mambo yao unaona hayaendi vizuri, na wewe pia unaweza ukaweka mkono wako kifuani na tutaomba pamoja, tutaomba kwa ajili yao. Jamani, haleluya. Kaa na mke wako wakati huu. Kama uko mbali naye, nenda kwa mke wako. Kae naye, mshike mkono, tunaenda kufanya maombi sasa kwa ajili ya kila mmoja wetu. Hebu wakati huu kila mmoja, hebu inua sauti yako. Kwanza mshukuru Mungu kwa ajili ya mume huyo, mke huyo ambaye Mungu mwenyewe ndo aliyekupatia. Na muombee sasa, muombee neema ya Mungu, muombee rehema za Mungu, muombee neema ya Bwana, Muombee Mungu, Mungu apate kumfanikisha, Mungu amfanye kuwa bora machoni pako. Mungu amfanye kuwa vile unavyopenda, sawa sawa na shauku ulionayo. Hebu kila mmoja sasa inua sauti yako kwa Bwana. Baba na Mungu mtakatifu, Baba mwenye enzi, Baba mwenye nguvu, Baba mtakatifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neno hili ambalo umezungumza nasi mchana huu wa leo kwa habari ya kustawi katika ndoa na familia. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wewe ndio ulianzisha taasisi hii ya ndoa, wewe ndio ulianzisha taasisi hii ya familia. Ninakuomba Bwana uingilie kati. Ingilia kati Bwana ndoa za watu hawa. Ziponye Bwana, ziponye Bwana. Yanyooshe mapito ambayo yanakona. Nyoosha Bwana kona hizo, zinyooke sasa katika jina la Yesu. Mpe neema yako Bwana mwanamume huyu, mpe neema yako Bwana mwanamke huyu, mpe neema yako Bwana kijana huyu ambaye anakusubiria, ambaye anakungojea, ambaye ana shauku. Ee Mungu wa mbinguni, Ee Bwana wa mabwana, Ee Mungu wa mbinguni, kutana na maisha yake Bwana, msaidie Bwana. Ninatamka upendo uongezeke katika jina la Yesu. Upendo uongezeke katika jina la Yesu. Upendo uongezeke katika jina la Yesu. Kupendana kuongezeke katika jina la Yesu. Kupendana kuongezeke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Neema yako iongezeke. Iongezeke Bwana. Iongezeke Bwana. Iongezeke Bwana. Kuaminiana kuongezeke Bwana. Kuongezeke Bwana. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Wakati huu ningependa niwaombee wenzi ambao wenzi wao bado hawajamjua Mungu. Wenzi ambao tuko nao hapa wameokoka, lakini wenzi wao bado hawajamjua Bwana. Na wewe hebu weka mkono wako kifuani, nasema na Mungu wakati huu. Oh, tunaomba neema ya wokovu katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, neema ya wokovu katika jina la Yesu. Neema ya wokovu katika jina la Yesu. Neema ya wokovu katika jina la Yesu. Uwaokoe Bwana, waje Bwana, tunawaita katika roho, katika jina la Yesu Kristo. Bwana uwatokee popote pale walipo, uwatokee Bwana, ukomboe mioyo yao, uokoe Bwana roho zao, wasipotee katika dhambi, wasipotee katika giza, wasipotee kwa jina la Yesu, wasipotee katika giza. Waijilie neema ya Bwana Yesu, waijilie neema ya wokovu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Oh, rabasika na manabo riko ya bokoshika tabalabana. In the name of Jesus. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti.
Tazama